Kucha. Sasa hizi kucha, nini kinachokaa ndani ya kucha? Waulizeni walimu wa biology. Humu ndani kuna chawa. Hawa chawa ni hatari. Hivi mtu anapokwenda kustanji anabakia na mavi, anabakia na uharo. Wanaume mmefunga kucha humu ndani, mpo msikitini, kata kucha, kuburu wewe. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ndugu zangu, hawa ndio wanawake tulionao sasa. Kucha hizo, yaani demo akiwa namna hii anapendeza. Huyu fisi, na ukimkera mwanangu anakutoboa huyu. Hivi huyu anapokwenda kustanji, akipeleka mkono huku sana jichana. Wanaume na baadhi ya wake zetu wanafanya hivi, ni uchafu, ni uchafu, ni ushenzi. Najua kina mama mtanichamba, mnichambe mpaka muite vibibi na mimi niite kibabu. Hii ni haramu. Na hivi sasa kuna lotion inauzwa katika maduka ya vipodozi, chukua hiyo, inaitwa wax. Hiyo lotion ni special kupakaa kwenye sehemu za nywele za mbele ziwe nyeupe kama karatasi. Okay, zinakuwa nyeupe. What is the next? Na wanamume tupamoja wamekaa na angalia, I love you, I love you, very good, very good, wow, astaghfirullah alazim. Wanaume, haya kucha hizo, huyu akioga janaba, janaba haitoki. Huyu akioga hedhi, hedhi haitoki. Huyu akioga nifasi, nifasi haitoki. Huyu akitawadha, udhu hausii, sababu kucha za kubandika hizi ni kucha za kubandika. Kucha za kubandika hizi ni haramu. Ndugu zangu katika imani, hii ni haramu, haramu. Uislamu, mbona mnadanganywa na wazungu? Hivi umesikia kuna mzungu ana shangazi, kuna mzungu ana mama mdogo, kuna mzungu ana babu? Wale ni wanyama, lakini mnaona ndio wanaendelea. Katika sura Ghafir aya Allah anasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambia. Qur'ani, Sura Ghafir. Ndugu zangu katika imani, haya, angalia kucha hizo, angalia kucha hizo. Na hawa wanawake tunao, na ukimwona namna hiyo, huyo ndio unajua shosti, sema mwanangu, nimekutana na pisi kali, pisi kali. Haya, angalia nyingine hii. Uislamu hii hatari. Mtu anaweza akasema Rusabenya anazua. Hapana, napanda daladala, naishi hapa duniani, mimi siishi shamba. Manhaji ya mitume hawaishi vijijini, mimi naishi mjini mwanangu. Mitume wamezaliwa mjini, wameishi mjini, siishi Kisewe, siishi Chanika, wala siishi Buza kwa Mparange, naishi mjini. Angalia hii, huu ni uchafu. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, tunafanyaje sasa? Ume umeoza.
Mwangalieni huyu sasa, kaa nayo ni sadaka. Kucha hizo tunafanya nini sasa? Nataka kuwaambia hawa wenye kucha hizi, wenye kucha hizi wajue, wallahi hawatoamini, lakini wataamini wakati wako kaburini, wakati wako kaburini, wakati wako kaburini. Pahala watu wanamuosha maiti, wakati wanamkuta mama anatabasamu, uso mzuri, mama maiti, mama kina mama wenzake wanamuosha mama, anatabasamu mwanamke, uso mzuri, na alikuwa ni mtu wa khamsa salawati. Mtu mmoja anatoka roho, anatoka roho kwa kuhadithiwa na ndugu yake aliyekuwa chumbani anamuosha, ananyanyuka kitandani, anapiga kelele, roho imetoka, anarudi kitandani mara tatu, ametokwa na haja kubwa ya rangi ya kijani na njano, kinyesi, imebidi kumsafisha upya ndio wamuoshe. Nilimuuliza akaambia, ninavyomjua mimi mpaka utu uzima wangu na yeye sijawahi kumuona akifunga mwezi wa Ramadhani. Hamiamini haya, subirini mfe. Hizi ndio zangu nilizofanya, sina hutuba ya alamba alamba, hapana. Turudi kwa Allah. Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, Allah atupe amani katika nchi yetu, Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako, kwa ufalme wako, hospitali ya Mwananyamala.